Sasa peke yake.
Ni ulcer.
Ulcer peke
So ulcer inauma.
Saa hii ukinipea madawa iko sawa. Lakini sasa kitu ambayo inauma ni mwili, miguu siwezi tembea, hii mikono imechipuka yenyewe.
Mikono inauma. Wapi mtoto wake kuja? Hebu tuambie nini? Mama, ingawa sasa nyinyi makosa yenye mlifanya, Mungu akifanya muujiza, unakuja kutoa ushuhuda. Eda pale tuambie. Hiyo simu inamulika. Ni sisi inamulikia ama ni wewe? Tuambie unaitwa nani?
Naitwa Lilian Akinyi Juma.
Juma. Juma ni babako ama ni mzee?
Babangu.
Nini hujaoleka?
Nimeoleka lakini natumia jina ya
Ukioleka unatoa njia mzee. Shamba iko pande ile sasa. Haya, it's okay. Mama unasema akoje?
mama. Mwili ni mdhaifu, sometimes hana nguvu, analia mwili inauma, akipelekwa hospitali wakipima hakuna magonjwa. Sasa ni hiyo tu ulcers imekuwa inapatikana, anapewa madawa anameza, hizo dawa zikiisha mwili inarudi ile ile.
Mimi narudi ile ile. Na wanasema tu ni ulcers.
Wanasema tu ni ulcers, wanapima vitu zote hakuna, hiyo tu ndio huwa wanapata.
Oh.
Lakini akishameza hiyo dawa ikiisha, udhaifu inarudi ni ile ile.
Wewe tena inarudi. Sasa mpaka ngozi inatoka kwa
Ngozi inatoka tu
ngozi inatoka.
Inatoka.
yenyewe tu. Najaribu kupewa dawa ya tumbo hospitali, haiishi, haiishi, na inauma, ninakunywa.
Wow. Hebu nani niletee maji, niletee maji pale. Kalia pale dada.
Naamini Kristo ndio amenitoa mbali.
Nakutoa uko na miaka ngapi sasa hivi?
Niko na 52,
50. Kalia tu hapo, kalia ya wadosi hii, kalia ya wadosi.
niko na 52,
52, wewe bado mdogo. 52. 52 bado mdogo, si ndio? 52 bado ni mdogo. 52. Na kwani uko na watoto wangapi? Ndio wa kwanza?
niko na watu sita,
Watoto sita.
niko na watoto sita,
Shika. Watatu. Watoto ni watatu.
sita,
Wewe ni mtoto wa tatu. Na watoto wote ni wangapi?
sita,
Wewe ni born when?
tari.
Yeah? 92. 50, hapo na miaka 52. Ama amesahau? Samehe dhambi zangu na makosa yangu.
Msamehe dhambi zangu, makosa yangu, ingia ndani na Roho yako Mtakatifu, katika jina yangu, kitabu cha uzima.
Ingia ndani yangu na Roho yako Mtakatifu. Andika jina yangu kwa kitabu cha uzima. Nisamehe dhambi ya kunena, nisamehe dhambi ya mawazo, nisamehe dhambi ya uchungu wa moyo
Nisamehe dhambi ya kunena, nisamehe dhambi ya mawazo, nisamehe dhambi ya uchungu ya moyo, na dhambi ya matendo, na dhambi ya kutafakari.
na dhambi ya matendo na dhambi ya kutofanya mapenzi yako. Na kuanzia siku ya leo niondolee magonjwa, niondolee shida, nisamehe dhambi ya wazazi wangu.
Kuanzia siku niondolee magonjwa, niondolee shida, nisamehe dhambi ya wazazi wangu.
Chochote shetani anatumia kunishitaki, Yesu nisamehe na uniondolee.
Chochote shetani na nisitaki, Yesu nisamehe na niondolee.
Baba yangu wa mbinguni, naomba huruma zako juu ya maisha yangu, unihurumie tu.
Baba yangu wa mbinguni, naomba huruma zako juu ya maisha yangu, unihurumie.
Mimi ni mama na ni mzazi, kuna watoto wananihitaji.
Mimi ni mama na ni mzazi, mtoto anani Yesu ponye, Yesu ponye.
Sema Yesu niponye sasa. Sema Yesu niponye. Kanisa, nyosheni mikono hapo, nyosheni mikono hapo hivyo tunapoenda kuomba in the mighty name of Jesus Christ. Father, in the mighty name of Jesus Christ of Nazareth, I pray for your fire and your power upon your daughter. Mtakase na msafishe kwa damu yako takatifu. Na achilia moto kuanzia kwa kichwa mpaka kwa miguu. Fire na vunja kila laana, kila madhabahu, kila uchawi na ushirikina. Fire na vunja by the blood of Jesus. Every spirit of sickness and disease. Fire. Toka, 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 toka. Fire! Fire! By the blood of Jesus. Fire lose the spirit of the devil. Fire in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. And by the blood of Jesus. Where royal mountain, royal mountain. Fire! Lose your devil, lose your power. Roho ya kifo, Tumbo, hii tumbo toka. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Fungua roho, fungua mawazo, fungua mwili. Out in the name of Jesus. Na fungua maisha yako. For now I set you free in Jesus' name. Lord, for your glory. Heal your daughter now. Be healed. In the mighty name of Jesus. Be strong. In the mighty name of Jesus. Narejesha mwili wako. Narejesha afya yako. Kuanzia leo uishi kwa jina la Yesu. I mark you to live. I mark you to live. I mark you to live by the blood of Jesus. Be healed in the name of Jesus. Mama, lea watoto. Uishi uone wajukuu na vitukuu. Katika jina la Yesu nimevunja madhabahu ya mauti na madhabahu ya vifo na matanga kwa boma yako. Baba, mama huyu watoto wanamhitaji. Mponye. Ponya roho yake. Ponya maisha yake. The name of the Father, the Son, and the Holy Spirit of God. Amen and amen. Wow, that's good. Anyway. Wow, celebrate Jesus, somebody. Hey. Oh yeah. Oh. Twende, twende. Twende. Twende, twende, twende. Haya. Sasa twende, sasa twende. Sasa twende na kuku. Sema, tembea kama sasa kuku ikipatikana tunaweza kamata na tuchinje. Mama, nini inafanyika? Angalia. Nini inafanyika? Ni kama nini?
Nimeona uponyaji
Nini imefanyika kwa mwili?
kwa mwili, nimeona uponyaji
Tofauti iko wapi? Ilikuwaje? Ulikuwa unasikiaje?
kwa mwili miguu haikuwa inaweza tembea, mguu ilikuwa na shida, hata vidonda ndio hii zinasumbua, nikipeleka hosi hakuna na zinafunga tu zenyewe, lakini saa hii naona natembea mchungaji.
Oh, mwili haikuwa na miguu ilikuwa na shida. Ha? Wewe, what happened? Alikuwaje? Eh? Mama, tembea, mama, tembea, tembea.
Nashindanga nikilala, nashinda nikilala.
Oh, una shida ukilala.
Miaka 2 mchungaji.
Miaka mingi. Jesus. Muulize mzee kwa kiunga anasikia mpaka ukalia.
Natembea
Pole pole.
saa hii natembea,
Jesus again, Msema analia.
mpaka nikawa kipofu, mpaka nikawa kipofu jamii. Mungu asante, asante, mpaka nikawa kipofu.
Wow. Jesus.
Uponyaji nilipata hapa nikiwa kipofu, uponyaji nilipata hapa. Nimeenda Samaria, akienda Busia, enda Rukara, macho sioni, nikashinda nini? Kuingia kwa hii kanisa nikapata uponyaji, nikapata uponyaji. Sasa nikasema hapana, wacha niwache kuzunguka hosi. Nikuja tena niliponya macho, mchungaji akaniponya, mchungaji ameniponya.
Amen.
Nilikaa kama macho sinaona, tena ndio inatoka kama mguu.
Oh. Sasa nataka niombee hiyo ulcer iondoke. Iende. In the mighty name of Jesus, I turn this water to be the blood of Jesus. Na Baba, kupitia hii maji, huyu mama ulcer iondoke. Na ndio uponyaji. Sema amen. Father, let it be so. In the name of the Father, the name of the Son, and the Holy Spirit of God. Receive healing. Shika hii funika. Ina mama. Si umesikia hata hiyo kitu inatoka? Eh? Nini hiyo? Umesikia ni kama nini?
Mwezi tu.
Najua nimeenda kuguza hivi nikasikia kitu inatoka. In the mighty name of Jesus, be healed. Be healed. Hiyo tumbo ikule chakula Kila kiungo kwa mwili kuwe vizuri.
Amen.
Kila kiungo iwe vizuri.
Amen.
Kila kiungo. The mighty name of Jesus Christ of Nazareth.
Amen.
Thank you, Jesus, for your healing. Thank you for your miracle. In Jesus' name.
Amen.
Amen. Ni kama nini nasikia? Ni kama nini?
Nisikia kama kitu inatoka.
Kama kitu inatoka kwa tumbo. Eh? Ni kama kigasi hivi.
Amen.
Juu nimesikia
Nitoka.
Twende, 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 twende. Twende. Enda pande ile ingine. Mtu anaenda akicheki cheki, unaenda ukicheki cheki. Mama unajicheki cheki. Mtoto simwambie mama ajiangalie. Mwambie kwa kiuga. Mwambie.
Mama Wadenge.
Simama mwambie, simama mwambie, simama, simama, simama mwambie, mwambie, mwambie. Kuna tofauti? Sasa nguvu inakuja. Wewe? Au unatembea?
Nilitoka nikutana tena nikaenda
Sasa nyinyi kama mtaenda nyumbani, nyinyi mtungoje, sisi wote tutembee tembee. Amen. Somebody shout amen.